Nimefanya kama mlivyonielekeza, lakini cha kustaajabisha yani sielewi. Yani mume wangu kawa kama mwenda wazimu, si mwenda wazimu, kichaa si kichaa, yani anaropoka ropoka ovyo, yani anaongea vitu ambavyo sivielewi kabisa yani.
Maisha ya vumbi, maisha ya vumbi kutwa nzima.
Lakini yani nilivyo, yani mlivyonielekeza nilifanya vile vile, si yani sijakosea kwa kitu chochote. Lakini ndio cha kustaajabisha, yani sielewi amemkuta yapi.
Subiri kidogo. Ndio. Kuna mnapirika. Nikampea dawa. Akatumia. Apirika kuna matatizo. Amekosa masharti. Sasa natakiwa amkamate, amlete hapo Kilingeni uweze kumtibia, bila hivyo hawezi kupona. Ndio. Aya. Ndio mama, nadhani umesikia.
Nimesikia.
Ile dawa ilitakiwa uitumie ukiwa na wewe umeshaoga, ndio itakiwa uitumie ile dawa. Sasa ili apone, ndio mkamate mwenyewe umlete hapa Kilingeni niweze kumtibia
Ila sasa mganga, naomba niulize swali. Sasa kwa hili la kumkamata ili mimi kweli nitamweza mimi mwenyewe, na wakati mtu mwenyewe kashakuwa kichaa yule, kashakuwa mwenda wazimu, kweli nitaweza kumkamata?
vyovyote inavyowezekana.
Basi
Wewe ndio umkamate umlete hapa Kilingeni.
sawa, basi haina shida. Kishindwa basi nitawatumia hata watu wanisaidie wamkamate, nitamleta.
Sasa haina shida, hilo limeisha.
Sawa. Haya, sawa, asante.
Haya.
Haya.
Unajua ni mtoto mzuri sana. Masai nataka ikuchukue kuweke kwa boma yangu. Ule maisha mtoto mzuri.
Hivi unachokiongea unajisikia vizuri kabisa?
Najisikia, naona nisikia pia.
Una akili timamu kichwani mwako?
Ninaso akili, ninaso kibao na ndio maana hata nakuja kukuelekeza mazingira kama hayo.
Wewe hauna akili. Unajua kana nakwambia una akili.
Haijui.
Yaani wewe unaongea maneno hayo upo nyumbani kwangu. Alafu kama mume wangu yupo ndani je?
Ha. Oh, mume wako iko ndani? Mume wako hawezi kuwa ndani. Masai najua kila kitu. Hiyo mume wako imeondoka asubuhi kabisa. Imeondoka hata chai hajakunywa. Alafu nasemaje imo ndani? Mimi Masai naelewa mpaka nafika hapa.
Wewe maneno kakwambia nani?
Masai najua. Unajua Masai na miujiza ya kila namna. Na Masai naweza ikajua hata kesho wewe utakutana na kitu gani. Yaani na miujiza ya kupa mtu.
Wewe una miujiza.
Na miujiza ndio.
Haya, hiyo miujiza yako nipe 20,000 hapo.
She. Hiyo mbona kitu rahisi kwangu.
Ndio nataka nione.
Masai inafanya ile kitu rahisi. Ngoja uone. Ona mtoto na pili aina. Kamata.
Sasa mbona 30,000 na kati nimekwambia 20,000?
Ndio ujue kabisa kwamba Masai anatoa kila kitu ambacho nataka. Wewe unataka 20, mimi naleta 30. Misimu yangu mimi inasemaje miujiza yangu? Hiyo ndio kianzio cha hela. Kwa hiyo inaanza 30,000 kuendelea.
Bado sijakuelewa.
Na itaelewa. Kitu kingine ambacho chajua kipindi manabii wanakuja Afrika Mashariki hii, mimi ni nabii wa pili.
Huo ni uongo.
She, inakataa. Hata usipokubali.
Masai inaweza kufanya chochote.
Fanya muujiza mwingine.
Masai inaweza ikapotea hapa na ikarudi. Alafu kitu kingine inaweza kakuchukua wewe sasa hivi ikaenda na wewe kwenye boma yangu.
Wewe. Fanya muujiza mwingine tofauti na kwa boma yako. Fanya la kupotea.
Au nikuchukue twende kwa boma.
Fanya la kupotea.
Inapotea. Unaonaje hapo? Inasemaje? Mimi sio mtu wa mchezo. Sasa hapo ndo inataka ikuchukue mtoto ili ule raha, ule kila kitu ambacho nataka. So nakaa na huyu boya boya tu ndani. Naipata hiyo.
Kwa kweli kwa hapo umejitahidi. Ila nini? Ukiwa unafanya hivi kila siku, siku hata kwa mwezi hivi naweza nikakufikiria.
She. Nataka ila kila siku. Masai inaweza ikafanya hiyo kitu. Lakini sasa na mimi nilikuwa nasemaje, mwezi mmoja ni mwezi mkubwa sana. Naweza ikatengeneza mazingira hata kwenye hizi siku mbili tatu. Alafu hiyo hela ya mwezi kila siku naweza ikawa napata ukiwa na mimi.
Siku mbili tatu nimekwambia ndani ya mwezi ukiwa unatoa hivi kila siku, ukiwa unanipa hivi kila siku ndo nitakufikiria.
Sina jibu. Inaweza ikawa inapewa tu kila siku, lakini ndani hiyo uko na mimi.
Ondoka mume wangu sija kukuta hapa.
She, hiyo mtu hawezi kunikuta mume wako yenyewe ni boya tu. Hiyo mimi naondoka, lakini wewe huwezi ukanikataa. Inaweza ikakupenda ikakoleza ukakubali, na hata ukikataa bado utakubali tu. Ndio Masai. Sema ifilie alafu utanipa majibu ile sio mwezi siku mbili tatu. Alafu kitu kingine lisahau, inasemaje? Ukisikia mtu inauza nyumba, iambie yuse tu Masai haina mpango wa kununua kipindi hiki.
Sobo ndugu yangu.
Niambie ndugu yangu.
Bwana, mimi wakati napewa taarifa zako kwa bwana unafanya haya mambo, nilikuwa bwana nakuwa na wasiwasi kidogo.
Ndio mimi ndio kazi yangu siku zote. Yaani hivyo unajua kuna vitu vingine enda kwa ufanye, sio mpaka kila mtu ajue kama unafanya sijui nini. Yaani ujionyeshe kwa watu. Vitu vingine unafanya. Lakini mimi miaka yote ndio kazi yangu kusafiri kote na naenda huku. Natoka hamnioni pale nyumbani. Lakini mimi ndio kusafiri kwangu kote naenda kufanya kazi hizi. Na ni professional kwa kazi hizi. Haya, niambie ndugu yangu, kuna shida gani?
Sasa bwana nimekuja kwa ajili ya yule mwenye nyumba yetu. Kuna mama ambaye ananiletea, kwa hiyo nakuwa sielewi. Kwa hiyo kuna mama ambaye anaendelea hapa. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja ili ujaribu kuyatatua haya mambo ambayo yanaendelea.
Sasa hivi yule ameshakuwa kichaa. Yaani hayuko sawa sasa hivi. Kwa hiyo kusema anaweza kukusumbua saizi, hawezi kukusumbua. Kwa hiyo wewe pale unaweza kukaa vizuri kabisa pasipo shida yoyote. Ila kuna mambo haya matatu. Yule bwana nilimwambia mke wake amkamate amlete hapa Kilinge. Sasa anaweza akapona au asipone, na kama akipona anaweza akalisha kumbukumbu zake za mara ya kwanza akaendelea kukusumbua, au akapona asikusumbue, au asipone kabisa. Kwa hiyo kwa sasa hivi yule jamaa hawezi kukusumbua.
Kwa hiyo sasa hivi amekuwa chizi huyu.
Amekuwa kichaa. Kuna mambo fulani mke akalikosea, kwa hiyo hivyo wewe unaweza kwenda na yule, kama akipona akaendelea kukusumbua, Utakuja nitakutibia. Tutajua tunafanyaje.
Mimi nagonga muda wote, kumbe wewe uko wani huko rafiki yangu Masai.
Sasa ninachoshangaa, wewe ndio inakuja na kasirika, badala mimi ndio ikasirike.
Sasa unakasirika kwa lipi? Wakati wewe macho yako yote mawili yanaona Masai, unawezaje kukasirika? Hebu angalia mimi hali unaonekana afu na wewe utakasirikaje wakati macho yako yote mawili yanaona? Wewe unaletea mimi makida makida ndo nini?
Ya vumbi. Wakati mwingine nalegea bodi, baba mwenye nyumba akigonga hodi, muda ukifika wa kulipa kodi, masikini mimi, jina langu maarufu mlala hoi mimi, kifupi maisha shanipiga pini, nafanya kazi ngumu pesa sioni, hivi mpaka lini? Lini? Lengo ni kukidhi mahitaji, la pesa